الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo tumetangaziwa katika dakika chache zilizopita kuwa katika muda huu insha Allahu ta'ala tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuzungumziana maudhu muhimu ambayo imegusa wakati ambao tunakwenda nao, kutokana na wingi wa fikra ambazo zimechipuka katika muda huu, ikapelekea Waislamu kuwa ndani yake na makundi mengi sana, kama alivyobashiri Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amesema, innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira, hakika wale ambao watapata umri mrefu baada ya mimi kuondoka duniani, wallahi watakuja kuona uko mbele ikhtilafu nyingi. Fa alaikum bisunnati, jilazimisheni kusikamana na sunna zangu, kushikamana na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na mwenendo wa makhalifa wangu walioongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajid, shikamaneni nazo tena muzitafune kwa meno ya magego. Hadithi hii inatufungulia mwanga pale yanapotokezea mizozo wakati katika safu za Waislamu, nini tufanye sisi ili tuwe katika mstari wa sawa sawa. Na hayo aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati huo ndio tuko nayo hivi sasa katika muda tunaokwenda nao. Makundi yamekuwa mengi, wasemaji wamekuwa mengi, wamekuwa wingi, kila mmoja amekuwa anavuta katika upande wake. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi la watu yale misimamo walionayo wao ndiyo wanaifurahia na wanaieneza mbele za watu kwamba misimamo hiyo ndiyo misimamo ya sawa. Haki hata iwe inatoka kwa nani wataipiga na chini, kwa sababu haitoki miongoni mwa watu katika wao. Maudhu yenye ghayatul ahammiya, umuhimu ambao unaenda mbali sana kutokana na mazingira tulionayo. Vipi Muislamu anatakiwa kuwa endapo mazingira yatakuwa katika mtindo kama huu? Ndiyo tukaipa jina maudhui hii alwasatiyatu fi din, kuwa kati na kati katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe upande wa huku wala usiwe upande wa huku, kwa sababu makundi yote ambayo yatadhihiri lazima yataangukia katika kulia au kushoto, na Muislamu anatakiwa akae kati na kati, asimili kulia wala asimili kushoto. Walihadha qala alulama rahimahumullah ta'ala fi ma'na qawli Allah tabaraka wa ta'ala, pale Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala aliposema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na namna hivyo tumekufanyeni nyinyi umma wa Nabii Muhammad kuwa ndiyo umma bora, umma ambao unajua kuchunga uadilifu. Litakunu shuhadaa ala nnasi, ili nyinyi muje muwe mashahidi juu ya watu siku ya Kiyama. Litakunu shuhadaa ala nnasi wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida, Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiyo nabii wa umma huu awe juu yenu nyinyi kuwa ndiyo mashahidi. Qala almufassirun, wakasema wanavyuoni wenye kuifasiri Qur'ani, alwasatu huwa aladlu alkhiyaru. Kitu kikipewa jina la alwasat, maana yake ni kile kitu kilichokuwa bora au kitu chenye uadilifu. Allah aliposema hafidhu ala salawati wassalati alwusta, zihifadhini swala zenu zote, lakini na ile swala ambayo imepewa sifa ya alwusta. Nini maana ya alwusta? Ni ile sala ambayo ina ubora kupindukia swala nyingine, ambayo ndiyo salatu la asri, imewekwa kati na kati baina ya swala za mchana na swala za usiku, salatu la asr, na ikaahidiwa malipo ambayo hakuna swala ambayo imeahidiwa. Alfajiri ina malipo yake, swala ya isha ina malipo yake, lakini hapa kwenye wala asri mpaka Mwenyezi Mungu akaleta kiapo, basi pana mambo mazito hapa wala asri. Wakasema wanavyuoni, kwa maana hiyo yaonekana salatu la asri ndiyo swala mama, ndiyo swala bora zaidi kulingana na harakati za watu katika wakati ule. Wakati huo ndio wafanyabiashara wanafunga hesabu, wakati huo ndio waajiriwa wanatoka makazini kwenda katika majumba yao, biashara zinakuwa zimepamba moto, foleni zinakuwa mabarabarani zimeshika, watu hawaswali kweli kweli wakati ule. Ule ni wakati wa maharusi, masherehe yamepamba moto, mikutano ya siasa imepamba moto, mipira, timu za mipira wakati ule ndio inakuwa imepamba moto, wanakwenda beach ndio wakati ule, wanakwenda wapi wakati ule, wala asiri swala inapotea kweli kweli. Basi Muislamu akidumu na kuhifadhi swala ile, inakuwa amefanya jambo moja kubwa sana. As-salatu al-wusta. Al-wusta au al-wasat ni al-adlu al-khiyar, ni kitu kinachokuwa na uadilifu ambacho kina ubora wa hali ya juu. Kwa hivyo ikisemwa wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, tumekufanyeni nyinyi kuwa ni umma uliokuwa na sifa ya wasata, maanake umma wenye uadilifu na umma wenye ubora. Wa hadhihi al-umma, anasema Sheikh Fauzani hafidhahullah ta'ala, umma huu wa Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam udul wa khiyar, ni umma ambao umepewa sifa ya uadilifu na umepewa sifa ya ubora, kama shahida laha Allahu tabaraka wa taala bidhalik, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe ametoa ushahidi juu ya hilo katika Qur'ani aliposema tumeufanya umma huu kuwa ni umma wasata, umma wenye ubora, umma ambao umekuwa na uadilifu. Lianna hadhihi al-umma, kwa sababu umma wetu huu satashhadu ala al-umami yawm al-qiyama, itakapofika siku ya kiyama ndiyo utavutwa na kusogezwa kuja kutoa ushahidi. Watatafutwa wale ambao wana nafasi za elimu na usomi katika umma huu, waletwe kwenye mahakama ya Allah, wao ndio watoe ushahidi wa nyumati zote zilizopita huko nyuma. Washahidu, na mtu yoyote anayeletwa kwenye mahakama aje atoe ushahidi, yushtaratu fihi an yakuna adlan, kwanza imewekwa sharti katika sheria awe na uadilifu. Na akivutwa mtu mbele ya mahakama ya Allah siku ambayo hakuna hukumu isipokuwa hukumu ya uadilifu, akiambiwa njoo utoe ushahidi, maana yake huyu ameaminiwa kwa uadilifu wake. Utaletwa umma wa Nabii Muhammad mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, uje utoe ushahidi. Fahadhihi al-umma tahammalat hadhihi ash-shahada lima manna Allahu alayha bihi min bi'thati hadha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo umma wetu ukabebeshwa jukumu la kuja kutoa ushahidi siku ya Kiyama kwa sababu ya neema ambayo Mwenyezi Mungu ameineemesha katika umma huu kule kuwatumia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kazi kubwa ilikuwa akiifanya mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, yuzakihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Alikuja kututakasa sisi na tabia chafu, alikuja kutufundisha sisi Qur'an na kutufundisha hikma, yani sunna zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, huwa alladhi Ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yeye ndiye ambaye amempeleka kwa watu wasiojua chochote kusoma wala kuandika, akawapelekea mtume yatlu alaihim ayatihi, kazi yake akawasomee aya za Mwenyezi Mungu, kitabu kinasemaje, wayuzakihim, na awatakase kutokana na tabia chafu. Kama walikuwa ni waongo waache uongo, kama walikuwa hawafanyi uadilifu wafanye uadilifu. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, kabla ya kutumwa Mtume Muhammad walikuwa katika upotevu wa wazi. Baada ya kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakapata nafasi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahiya tashhadu ala al-umami yawm al-qiyama idha jaa Allah ta'ala bil umami wa anbiyaiha yawm al-qiyama. Kwa hivyo zitakapoletwa nyumati zote mbele ya Allah pamoja na manabii wao, umma wetu sisi ndiyo utakao kwenda kutoa ushahidi siku hiyo ya kiyama. Fa innahu tabaraka wa taala yasalu al-anbiyaa, Mwenyezi Mungu mtukufu atawauliza manabii, hal ballaghtum, je, mulifikisha ujumbe vile nilivyokutumeni mkafikishe? Fayaquluna, manabii watajibu kumjibu Allah tabaraka wa taala, ya rabbana, ewe Mola wetu, qad ballaghna ma arsaltana bihi ilaihim, sisi tumekwenda kufikisha kile ambacho wewe ulitutuma tukakifikishe kwa watu hawa. Thumma yasalu al-umama, kisha Mwenyezi Mungu ataziuliza hizo nyumati makundi kwa makundi ya watu, zama baada ya zama, atawauliza hal ballaghukum, je, hawa walikufikishieni ujumbe kama nilivyowatuma au kuna kitu walificha hawakukifikisha? Fayaquluna, wale wafuasi waliotumiwa mitume watajibu kumjibu Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, la, hawakutufikishia sisi hawa. Kama wangelitufikishia sisi tusingelikutana na mazingira mazito kama haya. La, ma ballaghuna, hawakutufikishia sisi yale ambayo umewataka watufikishie sisi. Hapo ndipo tunapokumbushwa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu juu ya kesi kama hiyo, aliposema Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, falanas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin, tutawauliza wale ambao wametumiwa mitume, je, mitume walikufundisheni kuyafanya mambo fulani mliokuwa mkiyafanya? Je, mitume walikufikishieni vile ambavyo nimewatuma? Wataulizwa na watajibu. Na upande wa pili wapo mitume wataulizwa, je, mlifikisha au hawa watu wenu walikuwa wanafanya jambo fulani ndivyo mlivyowafundisha hivi? Mazingira yatakuwa mazito. Mitume wanasema wamefundisha, waliotumiwa mitume wanakataa, wanasema sisi hatukufikishiwa ujumbe kama huu. Fayunkiruna, watakanusha. Fayaqulu Allahu jalla jalaluhu lirrusul, hapo ndipo Mwenyezi Mungu atakaposema kuwaambia mitume, man yashhadu lakum annakum ballaghtum, ni nani atakaotoa ushahidi kwenu nyinyi kwamba nyinyi leo mlifikisha ujumbe niliyokutumeni? Fayaquluna, watasema manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu, yashhadu lana Muhammadun sallallahu alayhi wasallama wa ummatuhu, atakayetutolea sisi ushahidi ni Muhammad alayhi salatu wassalam na umma wake. Yule mjumbe ambaye ulituambia sisi tuchukue ahadi kwamba akija mtume huyo sote tumkubali tusimpinge. Wa idh akhadha Allahu mithaqa annabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a'aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Ya Rabbi, ulichukua ahadi kutoka kwetu sisi, kuna nabii atakayekuja mwisho huko, atakayekuja kutimiza ujumbe wote ambao sisi umetutuma nao, yeye ndo anakwenda kukamilisha. Huyo kama yeye ndo alikwenda kukamilisha, yeye leo ndo atakuja kutoa ushahidi hapa, sisi tulifikisha au hatukufikisha, yeye pamoja na umati wake. Fayasalu Allahu jalla wa ala ummata Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Hapo ndipo Mwenyezi Mungu atauuliza umma wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, fayashhaduna, watatoa ushahidi, anna ar-rusula balaghu umamahum, ya kwamba hawa mitume waliwafikishia ujumbe nyumati zao, yani watu wao. Una qad yasalu sailu kaifa arafu dhalik, huenda muulizaji akauliza, sasa hawa watu watajuaje yaliyopita katika nyumati mbalimbali zilizotangulia huko? Aljawabu, arafuhu mimma anzala Allahu alaihim, wamelitambua hilo kwa kupitia yale yale ambayo Mwenyezi Mungu amewateremshia fil kitabi, katika Qur'ani, min qasasil anbiya'i, kupitia vile visa vya manabii vilivyoelezwa katika Qur'ani. Mule ndani mule Mwenyezi Mungu amesema, nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima auhaina ilayka hadha alquran, tunakusimulia Muhammad visa vizuri vizuri. Rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naksusuhum alayka, wako baadhi ya mitume tumekusimulia visa vyao, visome vizuri, na wako baadhi ya mitume hatukukusimulia visa vyao, lakini itakutosha wewe. Wama arsalna qablaka au wama arsalna min rasulin, hatukutuma sisi mtume yoyote katika mgongo wa ardhi hii, illa nuhi ilayhi, isipokuwa mtume huyo tulikuwa tunamwambia annahu la ilaha illa ana fa'budun, nenda kawaambie watu wako hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tu. Mtume yoyote aliyekuja katika ardhi hii alikuwa anafungua ujumbe wake na ujumbe huu, ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu, muabuduni Allah, hamuna nyinyi muabudiwa mwingine isipokuwa Allah. Ubudullaha wajtanibu taghut, muabuduni Allah, jiepusheni na vyote vinavyoabudiwa visivyokuwa Allah. Kwa hivyo umma wa Muhammad utatoa ushahidi kwa yale walioyasoma katika Qur'ani, watajua kwamba mitume walifikisha na watu walikataa. Min Nuhin, Mwenyezi Mungu ametuelezea sisi visa kuanzia Nabii Nuh ambaye yeye ndiye mtume wa mwanzo aliyetumwa katika mgongo wa ardhi hii ila Muhammad sallallahu alayhi wasallama mpaka kufikia Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadha mawjudun fil Qur'ani wa mudawwanun kullama jara baina al-anbiya'i wa umamihim. Ndani ya Qur'ani yamo yote hayo na yamezungumzwa yote yaliyopita baina ya manabii na nyumati zao. Kaannaka tushahidu wa kaannaka hadhir, ukiisoma Qur'ani kana kwamba ulikuwepo, utagundua pale kana kwamba ulikuwepo katika zama za Nabii Lut. Unaona vile watu walivyokuwa wanafanya mpaka wanampinga mtume wao, mpaka wanaangamizwa. Watu wa Nabii Nuhu toka wanampinga mtume wao, toka wanalinganiwa, rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum. Unapata ile picha, haya mambo yalikuwa yanakwenda vipi mwanzo mpaka mwisho. Hivyo fayashhaduna bima allamahumullah, umma wa Nabii Muhammad utatoa ushahidi kwa ile ilmu aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Yashhaduna an ilmin lianna ash-shahadata inma takunu an ilmin kama qala Allah ta'ala, watatoa ushahidi kwa mujibu wa ilmu, kwa sababu ushahidi haukubaliki isipokuwa mtu awe na elimu na ujuzi na ule ushahidi anaotoa. Mwenyezi Mungu anasema illa man shahida bilhaqqi wa hum ya'lamun, isipokuwa atakayeutoa ushahidi wa haki na hali ya kuwa ana ilmu na anajua kile anachokizungumza wakati ule. Fayashhaduna, umma wa Nabii Muhammad utatoa ushahidi an ilmin awrathahum Allahu iyyahu fi hadha alquran alazim, kwa sababu ya ilmu aliyowapa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, alladhi, Qur'ani ambayo la yaatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Desturi yake Qur'ani haisogelewi na batili, sio mbele wala sio nyuma, kwa sababu huo ni uteremsho unaotoka kwa yule mwenye hikma, akazipanga zile aya zake. Kitabun uhkimat ayatuhu, ni kitabu ambacho kimepangiliwa vizuri aya zake. Thumma fussilat, kisha zikachambuliwa, asije mtu akasema hafahamu. Min ladun hakimin khabir, kutoka kwa Allah mwenye hikma na mwenye habari ya kila kitu. Kwa hivyo fahadhihi al-umma wasat, Huo utangulizi wote huo unatutengenezea picha kwamba umma wetu sisi ndiyo umma ambao bora wenye uadilifu ukilinganisha na nyumati zote zilizopita huko nyuma. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akauchagua litakunu shuhadaa ala nnas, ili muje muwe mashahidi kwa watu siku ya Kiyama, kwa ilmu aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani na ile sifa ya uadilifu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Wayustashhadu ala al-umami ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na baada ya hapo umma wa Nabii Muhammad ukisha kutoa ushahidi atavutwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na yeye aje atoe ushahidi juu ya umma wake. Umma wake unatoa ushahidi kwa nyumati nyingine zilizopita. Sisi tunamwambia Allah, hawa mitume wote waliotangulia waliwafikishia ummati zao, lakini hawa walikataa. Baada ya hapo anavutwa mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallama kutoa ushahidi lihadhihi al-umma, kwenye umma wetu huu. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu aliposema fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin, itakuwaje siku hiyo tutakapoleta sisi kila umati tukauleta mbele ya Mwenyezi Mungu na shahidi wake. Wajina bika ala haulai shahida, na tukakuleta wewe Muhammad kwa watu hawa, kwa umati wako huu ukawa ni shahidi. Yauma idhin, siku hiyo mambo yatakapokuwa mazito. Yawaddu alladhina kafaru, watatamani waliokufuru, sio peke yao, wa asawu rasula, na waliomuasi mtume sallallahu alayhi wasallama, watatamani lau tusawa bihimul ardu, lau ardhi ingeliwasawazisha pale walipokufa duniani wakazikwa wakatoka katika makaburi, watatamani lau ingelikuwa kile kifo ndo basi, wakaoza kule kwenye ardhi na wao viwiliwili vyao vikabadilika vikawa mchanga, case dismissed. Watatamani hivyo ili wasifufuliwe. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wala yaktumuna Allah haditha, hawatomficha chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atawapa habari kwa kubwa na dogo katika yale walioyatenda. Alhasil, ndugu zangu, umma wetu umepewa sifa ya alwasat. Lazima tujipambe na sifa hii ya wasatia. Anasema Sheikh Fauzani hafidhahullah, wa hakadha yakunu kullu fardin min afradi al-umma, hivyo hivyo ndivyo anavyotakiwa awe kila mmoja katika watu ambao wanakusanyika kwenye umma huu. Kama anna al-ummata bimajmu'iha wasat ma'dula, kama ambavyo umma wote huu umesifiwa kwa sifa ya ubora na sifa ya uadilifu, wasat mu'tadila, sifa ya uadilifu, baina al-ifrati wat-tafriti. Umma mzima huu Mwenyezi Mungu ameupa sifa ya kwamba haiwezekani umma huu ukawa kama nyumati zilizopita ambazo zilikuwa na sifa moja katika mbili, imma al-ifrat au ni at-tafrit. Imma walikuwa wanapetuka mipaka katika mambo, au walikuwa wengine ni wazembe, hata vile walivyoambiwa wafanye hawafikii, yani wanaharibu. Umma wetu ukalindwa na Mwenyezi Mungu, usipetuke mipaka kama walivyopetuka baadhi ya watu, wala usiharibu sana kama walivyoharibu baadhi ya watu. Umma wakati na kati, wenye kulinda uadilifu. Hivyo hivyo ndivyo anavyotakiwa mmoja mmoja, isije ukategemea wewe kwamba sisi umma wa Nabii Muhammad tumesifiwa kwa sifa fulani. La, bali wewe mwenyewe watakiwa ujipambe na sifa hiyo, kwa sababu humu ndani ya dini, ndani ya umma kuna makundi. Je, upo katika kundi gani? Makundi yale au makundi yale, au umekaa kati na kati? Amma an nurakiza, anasema kama anna al-umma bimajmu'iha wasat mu'tadila baina al-ifrat wat-tafrit, fakullu fardin min hadhihi al-umma, kila mmoja katika umma huu kadhalika yajibu an yakuna wasata, hivyo hivyo inamlazimikia awe ni mtu wa kati na kati, mwenye kufanya uadilifu, awe ni mtu mwenye sifa ya ubora, baina al-ghuluwi wa baina at-tasahuli, asiwe ni mwenye kupetuka mipaka sana akafanya ghulu, au asiwe ni mwenye tasahul, mwenye uzembe sana akawa anaharibu haribu mambo katika dini. Wa baina al-ifrati wat-tafrit fi dinihi fala yaghlu Ghuluwa almutatarrifina wal khawarij, asije akafanya ghuluu kama walivyofanya baadhi ya watu wakiwemo makhawarij, wakamkufurisha kila mtu, kila mtu kafiri, asiyeswali, yani mzinifu, mlevi, mwenye kufanya madhambi. Wewe akasema wote makafiri, makafiri wametoka katika dini yao wote, kila mwenye kufanya madhambi makubwa makubwa wakifa hawatoki motoni. Hii ni ghuluu, ni kupetuka mipaka. Lakini vile vile wala yatasahal tasahula almurji'a, asije mtu akawa ni mzembe kama walivyokuwa baadhi ya watu murji'a, wakasema mtu akishakuwa na imani huyo hadhuriki tena, as long as huyo mtu amemwamini Allah, hata afanye nini huyo peponi tu huyo. Angalia sasa, hawa wengine wakamhukumu huyu hata awe na imani kubwa kiasi gani, lakini kafanya madhambi yakampeleka motoni, huyo hatoki tena. Yani wakamfanya Mwenyezi Mungu si mwadilifu, eti amwadhibu mtu kwa madhambi yake kisha asimlipe kwa mema yake. Kafanya mema huyu, kwa nini asilipwe? Akaadhibiwa kwa madhambi yake, lakini mema yake asilipwe. Hadha, huko ni kupetoka mipaka. Na hawa wengine wakasema mtu akishakuwa na imani huyo bwana asiwe na wasiwasi, huyo hata afanye nini imani yake itamtetea tu, hendi motoni huyo. Muislamu hatakiwi kuwa na misimamo kama hiyo, kuwa kati na kati. Yajibu alaina an nunkira, inawajibika juu yetu sisi, idha ankarna at-tatarrufa wal-ghuluwa, ikiwa tutawapinga watu ambao watakuwa wanapetuka mipaka katika dini. Kila mtu ni mtu wa motoni, kila mtu ni mpotevu, hao wanastahili kupingwa. Ikiwa watapingwa hao, basi inawajibika vile vile an nunkira aidan at-tasahula wat-tafrita, tuwapinge na tuwakemee wale ambao mambo yote wanayachukulia easy easy, simple simple, hakuna tatizo, kila mmoja na ufahamu wake, tusiwabughudhi watu, hivyo ndo wamefahamu wao katika dini yao. Kwa hivyo wakienda huko maulidini huko na wende tu, hakuna tatizo. Mtu anakwenda kugaragara kwenye kaburi, au muache, usimbughudhi, hakuna tatizo. Mtu anafanya jambo la uo, amuache, usimgombe, ndo kafahamu hivyo. Ikawa kuna watu wazembe kweli kweli, ikawa manake mpaka mwisho unafika kujiuliza, sasa motoni atakwenda nani? Ikiwa sote tuko sawa, kila mmoja akafahamu tu, motoni atakwenda nani? Kwa hivyo kuna watu wakawa na uzembe mkubwa kiasi kwamba dhambi lolote linalofanya likiwa kubwa, wacha wacha, simbughudhi, ndo kafahamu hivyo huyo. Na mlaji mirungi naye akafahamu kula mirungi makruhu, kila kinachotoka kwenye ardhi halali, ndio ifikie hivyo. Basi kama ambavyo watapingwa watu ambao wanapetuka mipaka katika dini, italazimika kuwapinga vile vile wale ambao wanaleta maneno ya uzembe katika dini na kuwapa watu moyo wa kuendelea kufanya madhambi na wanafanya mambo ya kizushi, wasikemewe, wanapewa moyo ili waendelee kufanya uzushi wao. Na Mtume sallam anasema wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini sana na mambo ya kizushi. Wengine wanaambia huo si uzushi huo, huo ni ufahamu wenu, tumetofautiana, pana ikhtilafu baina ya wanavyuoni, basi waacheni waendelee kufanya, msiwabughudhi. Ni uzembe mkubwa. Wote hawa wawili watakiwa kukemewa, warudishwe katika mstari wa sawasawa, wakae kati na kati. Amma an nunkira ala janibin, ama tukiwa sisi tunakemea upande mmoja, wanuhmila aljanib alakhar, na upande mwingine tukauacha tusiuangalie, waqad yakunu akhtar, na huenda huo upande tunaouacha huo ndo ukawa una hatari zaidi. Fahadha la yajuz, hiyo haifai kufanya hivyo. Yajibu an nunkira ala aljanibaini wa an nuhadhira min hadha wa hadha, lazima tuwakemee watu wa pande zote mbili, huku na huku, amalan biqaulihi ta'ala, kwa kuifanyia kazi kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Hii njia aliyokuja nayo Nabii Muhammad, hivi alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hii ndiyo njia iliyokuwa sawa sawa. Fattabi'uhu, ifuateni njia hiyo, wala tattabi'u subula, msifuate njia nyinginezo nyinginezo, ya huku achana nayo hiyo, na ya huku achana nayo hiyo. Fatafarraqa bikum an sabili, Zitakufanyeni muache ile njia iliyonyooka, na njia iliyonyooka ni njia moja tu, hakuna njia mbili. Mwenyezi Mungu anasema waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin. Njia iliyonyooka ni moja tu. Atakayempiga upande mtume, mtume yuko huku na yeye yuko huku, ulifanyalo hilo ndo umepokea mafundisho kutoka kwa mtume? Hajapokea mafundisho kutoka kwa mtume, maana kishampiga upande mtume. Kosa la kwanza. Pili, wayattabi'a ghaira sabili almu'minin, akafuata njia isiyokuwa ya waumini, yani dini yake, mafundisho yake, ibada zake, biashara zake, mambo yake yote yakawa kinyume na miongozo ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Huyo mtu nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza huko. Hii aya yatuchorea picha kwamba njia iliyonyooka lazima uwe nyuma ya mtume, tena kwa ufahamu aliofahamu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usijifanye mjuaji ndugu yangu, umezaliwa umeikuta dini, fuata ilivyo, usiongeze chako wala usiwe mzembe ukaacha na ukaharibu maamrisho aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu katutaka wa anna hadha sirati mustaqima, njia iliyonyooka ni hii hapa, fattabi'uhu, ifuateni hiyo. La tattabi'u subul, msifuate vinjia njia vingine, fatafarraqa bikum an sabili, hivyo vinjia vitakufanyeni muiache ile njia iliyokuwa sawa sawa. Fasiratullahi wahidun ya ibadallah, njia ya Mwenyezi Mungu ni moja. Wa tariquhu wahidun, na mstari barabara ya Mwenyezi Mungu ni moja. Wa amma ma adahu, njia nyingine zote zisizokuwa hiyo, min almadhahibi wan nihal, katika mienendo na mifumo mbalimbali waliojiwekea watu, fahiya mutaaddidatun wa kathiratun wala tuhsa, iko mifumo mingi, mienendo mingi, vikundi vingi, hata idadi yake haviwezi kudhibitika. Wa hiya takunu, na lazima vikundi hivyo ukivichunguza vitakuwa fi ifratin au tafriti, moja katika mawili, haiwezekani kutoka hapa. Ima ukiwatizama hawa utawakuta misimamo yao wamepetuka mipaka sana katika mambo, walitakiwa wachukue hapa tu wakachukua mpaka huko. Na wengine ukiwaangalia upande wa pili, pale walipotakiwa kufika hawafiki, wamedondoka sani, wazembe katika dini ajabu. Alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba, wakaifanya dini yao ni mchezo na upuuzi tu, dini ya nyimbo nyimbo, dini ya ngoma ngoma, dini ya usiharamishe kitu, kila kitu sawa tu, almuhimu maraahu almuslimuna hasana fahuwa inda Allahi hasana. Muhimu Waislamu watakachokiona kizuri basi mbele ya Mwenyezi Mungu kizuri. Muislamu yupi? Waislamu tumetofautiana akili. Annasu auia, watu ni kama vichwa vyao ni kama vyombo vya kutekea maji. Akili yangu sio yako na akili yako sio ya yule. Yawezekana ikawa mtu huyo unosema kwamba yeye akiliona jambo zuri basi mbele ya Mwenyezi Mungu lapendeza, akili yake kichwa chake ni kama hichi kifuniko, dakika mbili kishajaa. Haiwezekani akili ya huyu ione jambo zuri kisha yule mwenye kichwa ambacho ukubwa wake ni kama kikombe cha chai akiona vyengine iweti cha huyu ni kizuri kuliko cha huyu, ana kichwa kikubwa kuliko huyu, na huyu mwenye kichwa kikubwa kama kikombe cha chai hawi sawa na yule ndoo ya lita 10 ya kujazia maji, na mwenye ndoo ya lita 10 hawi sawa na lita 20, hivyo hivyo 50, hivyo hivyo 1000. Vichwa vyetu vimetofautiana. Kichwa cha nani tukifuate endapo kitaona jambo hili ni zuri? Aljawabu, vichwa vyetu vyote eka pale, fuata pale ambapo amekuja napo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vichwa vyetu tusivitegemee, vimetofautiana akili. Unaweza ukaona zuri we, kumbe sio zuri, ni baya kwa mujibu wa kichwa chako kidogo kilivyo. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Sasa vikundi utakavyoviona, ima vitakuwa ima vinapetoka mipaka sana, au utaona viko katika uzembe sana. Wa hadhihi subul allati hadharana Allahu minha, na hivyo vikundi hivyo na vinjia njia ambavyo Mwenyezi Mungu ametuhadharisha navyo, hiya min aljanibaini subul alghulu watafarruti waziyada, ima itakuwa ni makundi yenye kupetoka mipaka, wa subul atasahul wadhayaa, na vikundi vyenye uzembe uzembe katika dini na kuharibu mambo. Wallahu jalla wa ala qala linabiyihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amemwambia mtume wetu Sallallahu alayhi wasallama, fastaqim kama umirta waman taba ma'aka wala tatghaw. Wewe istaqim, nyooka, tengemaa, fuata dini kama ulivyoamrishwa. Waman taba ma'aka, na wale wote waliotubia pamoja na wewe, yani masahaba wako, lakini mkiwa mnafuata dini, wala tatghau, msipetuke mipaka. Angalia vizuri, anaambiwa istaqim, fuata, nyooka katika dini, lakini usije ukajiona wewe tena ndo wa peponi ushanyooka. La tatghau. Tuelewana vizuri? Fuata dini yako, lakini usije ukapetoka mipaka, wengine wote ukawaona nyinyi hamumo. Kila ambaye unamuona hakunyooka kama ulivyonyooka wewe ukamtia motoni. Unapetoka mipaka akhi. Hiyo ni aya hiyo. Amara Allahu bilistiqama wa nahahum anil ghulu, akawaamrisha wafanye istiqama, yani wafuate dini kisawasawa. Kisha hapo hapo akawaambia, lakini msije mkapetuka mipaka. Akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu. Anaamrisha tena vile vile, istaqimu ilayhi, nyokeni, mutengemae, mushikamane na dini moja kwa moja kuelekea kwa Mola wenu. Lakini mbele akawaambia wastaghfiruhu, na mumtake Mola wenu msamaha sana. Hapa pana falsafa kidogo. Aya hii ya huku kawaamrisha vile vile istaqim, nyooka, fuata dini, na huku kawaamrisha vile vile nyooka, fuata dini. Lakini aya ya mwanzo akawaambia fuata dini kisawasawa, usipetuke mipaka. Ya huku anamwambia fuata dini kisawasawa, kisha lete msamaha. Kwa nini ya Rabbi? Qala alulama, maana yake istaghfiruhu ani taksiri. Sasa mtatakiwa mumuombe msamaha Allah kwa yale mapungufu yanayojitokeza kwenu wakati mupo katika njia ya kufuata dini kiusawa. Mtakuwa na madosari nyinyi, au sio? Mkiwa na madosari, leteni msamaha ili ule msamaha uwe unakava katika yale mapungufu yenu. Istaqim maana yake fuata dini kisawasawa, wahdhar min at-taqsiri, na uwe na tahadhari usije ukaharibu. Wa idha hasala taqsirun, na ukitokezea upungufu, fajburhu bil istighfari, basi unganisha kwenye lile pengo na ile dosari yako, weka istighfari pale. Ukileta istighfar pale pahala panakaa sawa sawa. Fadalla, aya ikajuilisha ala annahu yahsulu min al-insani taqsirun bilistiqamati fayajburahu bilistighfari, ikatufahamisha ya kwamba mja yoyote, muislamu yoyote, likimtokezea pungufu katika kufuata dini, basi haraka akimbilie kuleta istighfar. Wan nabiyu sallallahu alayhi wasallam yaqul, na mtume sallallahu alayhi wasallam anasema istaqimu walan tuhsu, fuateni dini sawa sawa, lakini mujue hamtoweza kudhibiti mambo yote. Jitahidi wewe utakavyojitahidi katika kufuata dini, lakini hutoweza kudhibiti kila alichoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali yahsul taksirun, lazima utatokezea upungufu. Kwa hivyo ukitokezea upungufu, fatujbirahu bil istighfari, hapo sasa utakwenda kuunganisha ule upungufu kwa istighfar. Ndugu zangu, dini yetu sisi ipo katika mtindo wa kuweka misamaha mingi. Dini yetu sisi kanuni yake inasema wama ja'ala alaikum fi dini min haraj, Mwenyezi Mungu hakukujalieni katika dini kuwe na uzito. Dini yetu sisi unwani yake inasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi wala hakutakieni uzito. Hii ndiyo unwani ya dini yetu. Dinuna dinu samahati wa raf'il haraji, dini yetu ni dini ya msamaha na dini ya kuondosha uzito. Allahu jalla wa ala ja'ala hadha ad-din samha, akaifanya dini yetu ni dini yenye wepesi sana. Walam yaj'al fihi haraja, Allah hakujalia katika dini kuwe na mambo mazito, wala yukallifna ma la nutiku, wala hajatulazimisha katika mambo ambayo hatuyawezi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa pale pahala ambapo nafsi inaweza. Fattaqullaha mastata'tum, Mwenyezi Mungu akatwambia jitahidini kumcha Allah tabaraka wa taala kadiri mwezavyo, mpaka mwisho wa nguvu zako. Ukishakumaliza nguvu zako Mwenyezi Mungu anaona. Sasa fa inna man yakhruj an hadhihi aljadda jaddati alwasat, yoyote atakayetoka katika huu mstari, katika hii njia, njia ya kuwa kati na kati, usizidi mipaka wala usiwe mzembe sana. Mtu akitoka hapa, fa innahu yaqa'u fi ahadi aljanibaini, lazima ataangukia katika moja ya pande mbili, imma alifratu wa imma atafrit. Imma mwenye ataangukia katika kupetoka mipaka, yani atawatilia watu uzito katika dini. Fahamu vizuri? Ima ataangukia huku, dini yake itakuwa ngumu, au huyu mwingine ataangukia upande wa pili, dini yake itakuwa ni dini ya uzembe kupindukia. Eti hoja yake nini? Mwenyezi Mungu hajaweka uzito katika dini bwana. Kumbe hafikirii dini, anaiangalia nafsi yake apate kujihalalishia anayoyataka. Ukitoka katika mstari huu wa kati na kati, moja katika mawili utaangukia wewe. Asema shekhe, ataangukia katika moja ya pande mbili, wakilahuma madhmumun, na pande zote mbili hizo zimesemwa vibaya katika Uislamu. Wala yaslamu illa man kana ala tariqi alwasati alladhi amara Allahu bihi, na hatosalimika na balaa hilo isipokuwa yule atakayekuwa katika njia kati na kati ambayo Mwenyezi Mungu ameiamrisha. Wa kama fi akhiri surati al-Fatiha, na kama Mwenyezi Mungu alivyosema mwishoni mwa suratul Fatiha, Allahu amarana an naqra'aha bikulli rak'a, Mwenyezi Mungu akatuamrisha tuwe tunasoma kwenye kila rakaa ili tupate kutia akilini Mwenyezi Mungu anataka nini kwetu sisi. Dini ni nyepesi, sawa. Kwa hivyo usitoke kwenye ule wepesi aliyeutaka Mungu, usijitafutie wepesi wako ukawa mzembe kwenye kila jambo, wala usitoke katika wepesi ukawatilia watu uzito katika dini. Mwenyezi Mungu akatwambia kwenye kila rakaa tuisome suratul Fatiha. Kwa nini? Pale mwisho pana mambo pale Mwenyezi Mungu anataka tuyazingatie. Anasema ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka, yani ile njia ya sawasawa isiyopetuka mipaka, njia Mtume sallallahu alaihi wasallam. As-sirata al-mu'tadil al-wasat, njia iliyokuwa imenyooka, iliyokuwa imekaa kati na kati. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhadai was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hawa njia yao ilikuwa imekaa sawa sawa, hawajaifanya dini ngumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunaffiru, nendeni mkafanyie watu dini nyepesi, wala msiwafanyie watu dini nzito, na muwabashirie watu kheri, wala msiwakimbize watu katika dini, msiwakimbize watu katika dini. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha sisi tuwe pamoja na wao au ambao alladhina an'ama Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu kawaneemesha, wa annasira ma'ahum, tutembee pamoja nao, tusiache njia yao. Wa idha kunta ma'ahum, itakapokuwa wewe umeshikamana pamoja na hao, falan tastawhisha abadan, hutojisikia na upweke siku zote, utajihisi upo katika faraja tu, hutowafanyia watu dini ngumu, wala hutokuwa mzembe kiasi kikubwa, utakaa kati na kati. Lakini wa nahnu nasma'u al'ana kathiran minan nas, Sheikh anasema hivi sasa tunawasikia watu wengi yad'una ila tasamuhi, wanawaita watu katika at-tasamuh. At-tasamuh manake ni maelewano, kupatana, tusigombane, sisi Waislamu sote ni kitu kimoja. Huwezi kumsikia anayesema maneno haya isipokuwa ni mzembe. Sasa kwa vile anagombwa kwenye uzembe wake, ndo utamuona anadai sisi sote ni kitu kimoja. Akutaka wewe umuitakidi na yeye muko sawa sawa, ni mzembe kiasi kikubwa wewe. Ashafanya mambo yake huko, sasa anagombwa.
Anaamua kuingia katika upande wa kulingania ulinganiaji huu. Sisi sote ni kitu kimoja bwana, tusiwafanyie watu mambo mazito. Jana wewe ulikuwa unawaambia watu mambo fulani ni haramu, leo baada ya wewe kukosolewa kwenye mambo yako, sasa ishakuwa watu wote ni kitu kimoja na wao wana dalili zao. Baada ya kuingia katika kosa akakosolewa, utamkuta mtu sasa anakuja katika wito wa kuambia watu sote tuwe kitu kimoja. Tutakuwaje kitu kimoja? Wengine wanaomba maiti, sisi hatuombi maiti. Yawezekana vipi mambo hayo? Watu wangaragara kwenye makaburi. Inawezekana vipi sote tuwe kitu kimoja? Wengine ikifika siku fulani wanakaa barabarani wanajipiga vipanga pale, ya Hussein ya Hussein. Sisi hatuwezi kufanya hivyo. Tunakuwaje sisi kitu kimoja na watu wenye itikadi kama hizo? Sasa utawasikia watu wengi wanaita watu katika kupatana, dini ni kitu kimoja, dini tusigombane. Yuridu minka an tatasamaha fi huquqi llahi, lakini kumbe huyo unayemuona hivyo huyo anakutaka wewe uwe mzembe katika haki za Mwenyezi Mungu. Yani yale misimamo ya sawa uiache, usiwakemee watu katika yale maovu yaliyokhalifu dini, kwa sababu eti kigezo sisi sote ni Waislamu, dini yetu ni moja kisawasawa. Haki za Mwenyezi Mungu zitupo chini. Wa hadha khilafu ma amara Allahu bihi jalla wa ala, hilo ni jambo sio sawa na alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Fahuququ Allahi la yutasamahu an shay'in minha ma'a ahadin kainan man kana. Haki za Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu, hakuna kuelewana na yoyote katika dini. Lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Lana a'maluna walakum a'malukum, nyinyi mna matendo yenu na sisi tuna matendo yetu. Haiwezekani watu wawe sawa sawa kabisa kabisa. Sasa dini ya Mwenyezi Mungu na haki ya Mwenyezi Mungu hakuna kupatana kiholela holela kwa yoyote atakayekuwa. Lianna hadha huwa almudahana, kwa sababu jambo hilo linaitwa kuwa ni mudahana, yaani itatulazimisha sisi tuwe tunaficha katika vifua vyetu vile ambavyo tunavitakidi na tunadhihirisha vingine. Ukitulazimisha eti sote tupatane tuwe sawa sawa, uongo. Yule mwenye msimamo wa kuabudia kaburi na itikadi yake ile alionayo atatudhihirishia chengine, lakini kwenye moyo wake yuko vile vile. Tutaishi vipi hivi katika mistari ya sawa sawa? Tuwezi kuwa sawa sawa. Mudahana Mwenyezi Mungu ameukataza. Mwenyezi Mungu anasema waddu law tudhinu fayudhinun, wanatamani nyinyi muregeze misimamo yenu ili na wao wavamie hapo hapo katika kuregeza msimamo. Tushirikiane katika ibada basi. Siku fulani mnakuja kwetu, siku fulani tunakuja kwenu. Lakum dinukum waliya din.
Mzembe angefafanua kidogo. Mzembe.
Tunakuja inshallah.
Mzembe, mzembe.
Sawa eh? Waddu law tudhinu fayudhinun, wanatamani lau nyinyi mngeliregeza misimamo mkafanya mudahana, basi hakuna tatizo, tuweni pamoja, tusigombane, tusirebeleane maneno, tusivutane, kila kitu haifai, tusivutane. Sawa eh? Kwa hivyo sisi na nyinyi mkubaliana, sisi yenu sisi hatuyapingi na sisi msiyapinge yetu. Ehe, hivyo hivyo Mwenyezi Mungu kakataza. Wa inkadu la yaftinunaka anil ladhi auhaina ilaika, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, hawa walikaribia kukufitini wewe kutokana na yale ambayo sisi tunakufunulia wewe, litaftari alaina ghairahu, ili uzushe mengine ambayo hatujakufunulia wewe. Yani wanataka wamwambie Mtume sallam, kwa nini unatukataza haya? Kwani ikiwa hivi itakuwaje? Walikaribia kumteka Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume kukaribia kuingia katika mambo hayo waliyotaka wao. Asema wa idhan latakhadhuka khalila, ungelifanya hivyo ungeliwaona ni marafiki wako kisawa sawa. Ukiwakubalia kwamba dini tusikatazane kila kitu haramu, utawaona wanakuja marafiki zako. Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Allah anamwambia lau tusingelikuthibitisha moyo wako, ulikaribia wewe kuelemea moyo wako upande wao japo kidogo. Angeliwakubalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na ungelifanya hivyo, idhan la adhaqnaka dhi'fa alhayati wa dhi'fa almamati, tungelikuonjesha sisi udhaifu maisha yani ugumu wa maisha na ugumu wa mauti. Thumma la tajidu laka alaina nasira, kisha usingelimpata wa kukunusuru wewe mbele.
Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama akakatazwa kuwa na tabia hiyo. Wewe kaa kati na kati, usipetuke mipaka kama walivyokuwa Mayahudi, usipetuke mipaka kama walivyokuwa Manasara, wala usiwe mzembe kama walivyokuwa Mayahudi. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dhalin. Manasara walipetuka mipaka mno katika dini yao mpaka wakawaabudu wasiostahiki kuabudiwa. Na Mayahudi walikuwa ni wazembe mno, wakafika mpaka kuzifuta aya katika vitabu vyao kwa sababu tu wao tayari wana uzembe. Sasa ile aya wakiiona inawakera. Wao tayari wana uzembe, ile aya wakiiona inawakera, wafanyeje? Wanachokifanya sasa, wakawa yuharifuna alkalima min ba'd an mawadhi'ihi, wanabadilisha maneno kutoka kwenye yale maeneo yake aliyoweka Mwenyezi Mungu. Yaani mwanzo wakawa lile neno wanalibadilisha, lakini hawalifuti. Wasema hapa ondosha neno hili, weka neno fulani hapa, ili aya inyooke sawa sawa, iwafikiane na matamanio ya nafsi zao. Lakini hiyo pia ikawa haijasaidia kitu, ikafikia wakati yuharifuna alkalima min ba'di mawadhi'i, wakawa wanafuta aya kabisa kabisa, ili mradi tu ile afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'dhi. Mwenyezi Mungu awauliza, mbona muamini baadhi mwakataa baadhi? Ni kwa sababu ya ule uzembe waliokuwa nao katika dini yao. Wanafanya maovu kisha wakikatazwa yanawakera yale makatazo, wanazifuta aya ili iwe hakuna aya inayowakataza, au wanakwenda moja kwa moja. Hawa ni Mayahudi hao. Mwenyezi Mungu hakutaka sisi kuwa kama hawa. Na Manasara wao ndo walikuwa wamepetuka mipaka, mara wakamwabudia Isa mwana wa Mariamu, mara Mariamu mwenyewe wakamwabudia, mara watengeneze masanamu yenye picha yao, sijui wamemuona wapi huyo Nabii Isa, wakatengeneza sanamu pale na sanamu la mama yake pale, alimradi wakafika wakawa wanaabudu. Haya yote misimamo miwili Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amekatazwa. Mfano huo huo umma wetu wote wa Muhammad, huu umma hautakiwi kuwa kama manasara waliopituka mipaka wala kama Mayahudi waliofanya uzembe katika dini. Basi hivyo hivyo mmoja mmoja katika umma wetu hatakiwi kufuata vikundi vilivyomo katika dini vinavyopituka mipaka wala vikundi ambavyo vimo katika uzembe wa kuharibu dini. Katika sheria hakuna kuitana kwamba sote ni kitu kimoja, haiwezekani. Sote ni kitu kimoja, haiwezekani. Kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu hakuna makubaliano. Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume anasema man iltamasa ridha Allahi bisakhati nnasi radiyallahu anhu wa arda anhu nnas, atakaye tafuta radhi za Mwenyezi Mungu kwa kuwakera watu, watu wakereke, lakini Mwenyezi Mungu aridhie, atakayefanya hivyo Mwenyezi Mungu atamridhia na atawafanya watu wamridhie, yani watu wampende. Waman iltamasa ridha nnasi bisakhati llahi, na atakayetafuta radhi za watu mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasirike, sakhita Allahu alayhi wa askhata alayhi nnas, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamkasirikia yule mtu. Yeye anatafuta radhi za watu, lakini hajui kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkera. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamkasirikia na atawafanya watu wamkasirikie. Na kipimo cha watu gani wanakasirika au watu gani wanapenda ni kipimo cha waja wema. Waja wema wanapompenda mja, basi huyo mja huwa amepewa mapenzi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na waja wema wanapomkasirikia mja, basi mja huyo inakuwa yale makasiriko yametoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha min janib, huu ni upande ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi kuwa katika dini ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kutafuta radhi za watu wote, haiwezekani. Yani wewe popote utakapokuwa huwezi kuwaridhisha watu wote. Kwa hivyo simama katika ule usawa aliyoutaka Mola wako. Hao wengine lazima watachukia, hao lazima watachukia. Wakichukia hawa, madhali Allah anafurahi basi. Na ukisimama katika upande wa sawa sawa, kuna baadhi ya watu huku upande wa pili nao vile vile wanachukia, kwa sababu hujawafikiana misimamo yao. Chana nao, wakichukia wao wache wachukie, madhali wewe unachokifanya kimefundishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hivyo ndivyo walivyokuwa maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wache wachukie wote watakavyochukia.
Allah subhanahu wa ta'ala atakuridhia wewe. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anasema, innama ahlaka man kana qablakum, hakika wameangamia waliokuwa kabla yenu, au kilichowaangamiza waliokuwa kabla yenu, annahum idha saraka fihim ash-sharifu, pindi akiiba mtu mtukufu, tarakuhu, huwa wanamuacha. Wa idha saraka fihim adh-dha'ifu, akiiba mtu mnyonge, aqamu alayhi alhadda, wanamsimamishia adabu. Hiyo kwenye dini ya Mwenyezi Mungu hamna. Dini ya Mwenyezi Mungu kwenye haki ni haki. Huyu ni sharifu, huyu ni mtukufu huyu, lakini kafanya kosa, atakosolewa kwa mujibu wa kosa lake. Kama kaiba atakatwa mkono. Ndio Mtume anasema hivyo, hata kama ana utukufu mbele za watu. Na Mtume anasema waimullahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, lau anna Fatima binta Muhammadin sarakat laqata'tu yadaha, lau mwanangu Fatima binti Muhammad angeliiba ningeliukata mkono. Maana yake nini? Maana yake yoyote atakayefanya kosa katika sheria ya Mwenyezi Mungu, hakuna kutizamana na kuchekeana katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Mwenye kosa lake akosolewe, na kosa imma ni la kupetoka mipaka, atakosolewa kwa mujibu wa kupetoka mipaka kwake, na kosa jingine imma la kufanya uzembe katika dini, atakosolewa kwa mujibu wa uzembe wake katika dini. Kisha watu wanaenda katika mstari wa sawa sawa, atakayeridhia sawa, atakayekasirika sawa. Moja katika wenye hikma anasema ridha nasi ghayatun la tudraku, kuwaridhisha watu wote hilo ni lengo au ni shabaha ambayo haiwezi kufikiwa na mtu yoyote. Ushaelewa? Ukikataza ulevi, walevi wanakasirika. Haya. Ukikataza uzinifu, wazinifu wanakasirika. Haya. Kwa hiyo uzinifu usikatazwe kwa sababu kuna watu wanakasirika. La uliwati lisikatazwe kwa sababu kuna watu wanalipenda. Haiwezekani. Kwa hivyo kuna mambo yatasemwa, akishakukasirika yule, madhali limesemwa ili Allah aridhie, shika hapo hapo pahala pa kushika. Na likisemwa wengine wakafurahi, kama wamefurahi kwenye mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, shika hapo hapo. Kwa hivyo kwa ufupi, ndugu zangu, muda wetu unakwenda kumalizika na haya maudhui ni refu. Kwa ufupi ni kwamba katika jamii zetu kuna makundi mengi. Yapo makundi ambayo yanapetoka mipaka na yako makundi ambayo hayapetoki mipaka. Na makundi yanayofanya uzembe daiman, ukiyachunguza utayakuta ni makundi yenye kufuata matamanio ya nafsi zao. Daima mtu analipenda jambo, analifanya. Akishakulifanya wasomi wanakuja wanamkemea, hilo ulolifanya hilo katika dini halipo. Ndo anagutuka, da, kweli hili jambo hili halipo, sasa nifanyeje na nishalipenda? Anazunguka, anaanza kulitafutia aya, analitafutia hadithi, anakwenda anarudi, ili mradi apate aya na hadithi itakayomuunga mkono katika jambo lake. Anaaibika, anafedheheka. Mwingine ni ustadhi alikuwa akiheshimika, sasa heshima yake inamporomokea. Yote haya nini? Alifuata matamanio ya nafsi. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu wenye kufuata matamanio ya nafsi, yuridu Allahu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan adhim. Mwenyezi Mungu anachokitaka ni kukusameheni nyinyi, lakini wanataka watu wanaofuata matamanio ya nafsi nyinyi mpotee, mharibikiwe. Na mtu kwenye kufuata matamanio ya nafsi huwa kama mlevi. Ulevi si lazima mtu anywe, si lazima mtu anywe. Wakati mwingine itikadi na misimamo huwa mtu ni ulevi wake, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah. Hivi umemuona yule ambaye amemfanyia Mungu wake ndiyo matamanio yake, yani yale matamanio yatakavyo, mpaka anafika kusema mimi nimeamua hivi, sibadiliki. Anayesema ndo aseme, atakaye haya, asiyetaka haya, mimi msimamo wangu kwenye jambo hili ndo hivi. Nafsi yake ishapenda. Kila akisomewa aya unamkuta mtu, kila akisomewa hadithi juu ya uovu wa jambo lake analolifanya anasema hapana, mimi niko hivi. Ndo nafsi yake ishapenda pale.
Wako baadhi ya watu wamefanya matamanio yao kuwa ndiyo miungu wao, yanavyotaka matamanio yao ndiyo hivyo hivyo, hakuna aya, hakuna hadithi, hakuna hivi, atakwenda huko huko. Allah anasema wa adallahu Allahu ala ilmin, Mwenyezi Mungu akamua anawaacha wapotee pamoja na elimu walizonazo. Angalieni katika jamii zetu, wengi katika watu walikuwa wanaheshimiwa, sasa Mwenyezi Mungu kawaacha wende wanakokwenda na ilmu wako nazo. Baada ya kuingia mambo kwa matamanio ya nafsi zao, kila wakirekebishwa hawataki kuyaacha. Sasa adallahu Allahu ala ilm, Mwenyezi Mungu anawaacha kupotea na ilmu walizonazo. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbi, sasa Mwenyezi Mungu hutia uziwi katika masikio, hasikii lolote, hata mseme vipi, ye huyo muhimu yake anakwenda. Na moyo vile vile umewekewa kizuizi. Wajaala ala basarihi ghishawa, na katika macho Mwenyezi Mungu kaeka kizibo. Faman yahdihi min ba'dillah, nani atakayewaongoa watu hawa baada ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna. Hivyo ni kusema Allahumma hdi qaumana fa innahum la ya'lamun. Mwenyezi Mungu waongoza watu wetu hawajui. Kwa hivyo huu upande upo ndugu zangu wa Kiislamu, upande wa watu wanaofuata matamanio ya nafsi zao, na wenye kufuata matamanio ndio watu wazembe katika dini. Lile linalokaa sawa na matamanio yao wao wanakwenda. Na upande wa pili wapo watu ambao wenye kupetuka mipaka, wanaipenda dini hivyo, ile dini wanaipenda. Walikuja watu watatu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake kuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anaishi vipi huko. Walipopewa majawabu, mmoja akasema mie kuanzia leo sitolala usiku hata siku moja, usiku kucha nitakuwa ninaswali mie. Mwingine akasema mimi mchana sitokula hata siku moja, siku zote nitakuwa ninafunga. Mwingine akasema mimi sitooa mwanamke, sitaki mambo ya kukaa uchi na wanawake, mimi tena mambo ya kuchekeshana chekeshana yatanitoa katika ucha Mungu mambo hayo. Kwa hiyo sioi, kila wakati maguo yangu na ibada zangu. Unafikiria nini kilichowafikisha hapa hapa? Ni kule kupetoka mipaka katika mambo. Watu wameambiwa wafunge, lakini sio hivyo. Watu wameambiwa wasali usiku, lakini sio hivyo. Qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil Qur'an. Yani si usiku wote. Elewa vizuri. Haya, na hayo mambo ya wanawake, mambo ya anasa starehe, ndiyo Mwenyezi Mungu ataka tufanye ibada sisi, lakini na viwiliwili vyetu vina haki yake vile vinataka kuburudika. Wewe gari ulilolinunua, gari, mashine, manini manini, linafika wakati linataka kupumua, au sio? Linafika wakati linakwenda gereji kumwagwa oil. Gari lile usipolimwaga oil linafanyaje? Kwenye mbele kwenye mashine kuna sehemu hutiwa maji kwenye gari mule. Usipotia maji utasikia harufu inatoka, kushaanza kuungua ungua huko, au sio? Haya, mwili wa mwanadamu unaotegemewa kuleta natija duniani, kwa nini usifike wakati ukamwagwa oil? Kuna oil ni shaha wa maji ya manii, yakibakia hayo katika mwili ndo hudhuru. Wakati mwingine unaona vijana humu wagonjwa hawaeleweki, kila wakiambiwa hawasikii. Wakati mwingine ni yale maji, kama anavyosema Ibn al-Qayyim, yadhuru ihtibasuhu wa ihtiqanuhu, maji ambayo yanadhuru kujirundika kwake katika mwili lazima yatoke. Hivyo hivyo watoto wa kike hawasikii, hamkani hamkani, kila kitu tafrani, shaghala baghala. Akipewa mume tu yale maradhi maradhi ya kuanguka anguka yote sasa hivi hayapo, hajulikani tena kwenye vituo vya ruqya. Lakini kabla ya kuolewa kashasomewa na maostazi wote, mpaka maostazi wote wanaonekana matapeli. Kumbe ulikuwa hana jini, kuna maji katika mwili ndio alikuwa anamfanya hamkani hivi. Shelewa vizuri. Hivyo baadhi ya watu wako hivyo. Haya, kwa ufupi ni kwamba hawa watu wakasema mimi nitakuwa hivi, mimi nitakuwa hivi, mimi nitakuwa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapinga pale pale, akapanda mimbar sallallahu alaihi wasallam akasema, nimesikia kuna baadhi ya watu wamesema 1 2 3, mimi ni mcha Mungu kuliko nyote, mimi ninasimama usiku kuswali na ninalala, mimi siku nyingine ninafunga, siku nyingine ninakula, na mimi ninaoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yoyote atakayejiweka mbali na sunna zangu huyu si katika mimi. Mtume anapiga vita kupetuka mipaka katika dini. Simama pale pale ulipofundishwa, oa wanawake mpaka wanne, Funga wacha. Kama ndo mcha Mungu sana unataka kufunga, basi funga sunna Nabii Daud. Siku moja funga, siku moja wacha. Siku moja funga, lakini usifunge siku zote. Hakuna kufunga siku zote. Kadhalika vile vile masala ya kusimama usiku, simama usiku lakini upatie nafasi kiwiliwili chako kwa ajili ya kupata raha. Allah tabaraka wa taala amejalia usingizi wetu, waja'alna naumakum subata. Usingizi ndio starehe na pumziko la hali ya juu. Hii maudhui refu na muda wetu umekwisha, lakini natumai tumeipata ile cream ya mazungumzo yetu, kuwa sheria yetu na umma wetu umeitwa ummatan wasata kwa makusudio gani, na kila mmoja katika sisi anatakiwa awe vipi. Tumeianza leo maudhui hii katika Masjid Ibrahim. Kesho insha Allah tutaikamilishia maudhui hii kwa mjukuu wa Nabii Ibrahim, Masjid Musa, au sio? Ana Ibrahimu ataanza, alafu Musa atamaliza insha Allah. Huko tunataka kutoa baadhi ya mifano ambayo yamekuwa ni mabalaa makubwa katika zama zetu kwenye haya makundi mawili, ima kundi la watu wanaopetuka mipaka au makundi ya watu wanaofanya uzembe katika dini ya Mwenyezi Mungu. Hakuna tunayemkusudia katika mazungumzo. Sisi tunachokusudia ni kuuleta umma wa Kiislamu katika ile jadda ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia. Lazima katika mazungumzo kama kuna mtu ana tabia atajishuku, lazima. Hiyo lazima, haiepukiki. Sasa atakayejishuku tunamwambia hatukukusudia sisi wewe. Yoyote ukizungumza habari za mirungi nani, kuna mtu pengine anakula mirungi kificho ficho. Sasa ustazi yale anayoyataja yote ndo ninavyofanya mimi, kaniona ni ndiyo mambo yalivyo. Kwa tunataja yale mambo yalivyo, asijishuku mtu. Sisi tulizungumza lile jambo, ile jambo liko hivi, sielewana vizuri. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atahisi kidogo anakuazika katika mazungumzo, ni kwamba ajue kwamba hii ni dini na dini haiwezi kumwacha mtu. Lazima ikipita pahala hivi kwenye tatizo, basi lazima litagusa katika upande fulani au upande fulani. Wama tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, walhamdulillahi rabbil alamin.